Stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against our King? No one can, no one will.
Amen.
A place of prayer is very important.
Mahali pa maombi ni pa muhimu.
I said prayer is available every time.
Nimesema maombi yanapatikana kila wakati.
Meaning you can pray anytime, you can pray anywhere, you can pray wherever you want.
Ya kumaanisha kwamba unaweza kuomba kila wakati, unaweza omba mahali popote wakati ukitaka.
But for a strong prayer, for a growing prayer life,
Lakini kwa maombi ambaye yanakuwa,
you need to have a place where you will call that place my place of prayer.
unahitaji kuwa na mahali ambapo utaita mahali pale mahali pangu pa maombi.
When you are sitting in that house,
Unapokaa katika hiyo nyumba,
maybe it is that chair you sit in.
labda ni hiyo kitu ambacho umekalia,
And when you sit in that prayer, you are in that house.
na ukikaa katika hicho, uko katika hiyo nyumba,
You open up yourself to the heavens.
unafunguka kwa ajili ya mbingu
And you begin to communicate with God.
na unaanza kuwasiliana na Mungu.
Maybe it is beside your bed.
Labda ni pale kwa kitanda,
That's why you kneel and you pray before the Lord in your house.
hapo ndio unapiga magoti na unaanza kuomba.
You need to have a place of prayer.
Unahitaji kuwa na mahali pa maombi.
I wish I had time to go deeper into it.
Ningekuwa na nafasi ya kwenda kilindini.
Matthew chapter 6 verse 6.
Mathayo 6:6.
If you are hearing, say amen.
Kama unasikia sema amina.
If you are hearing me, say amen.
Kama unasikia sema amina.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Matthew chapter 6 verse 6.
Mathayo 6:6.
Bible says, but when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which sees in secret shall reward thee openly.
Mathayo 6:6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
What does it mean to have a place of prayer?
Inamaanisha nini kukuwa na mahali pa maombi?
Or why do you need a place of prayer?
Ni kwa nini uwe ama unahitaji mahali pa maombi?
A place of prayer is important
Mahali pa maombi ni pa muhimu.
because that is the place you are going to meet your God.
Hapo ndio mahali unaenda kukutana na Mungu.
People, praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus is calling that place your closet.
Yesu anaita mahali pale sirini.
A place where you go and shut yourself in.
Mahali ambapo unaenda unajifungia ndani.
And you make everywhere is closed.
Na unahakikisha kwamba kila mahali pamefungwa.
You make sure nobody is seeing you.
Unahakikisha kwamba hakuna mtu anakuona.
You make sure nobody is going to interfere with you.
Unahakikisha kwamba hakuna mtu anaenda kukusumbua.
You close yourself to the interferences that may come around you.
Unajifungia ili mtu asije akakusumbua.
You close yourself with God.
Unajifungia pamoja na Mungu.
Where you say, now it is me and my God.
Mahali unasema ni mimi na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Where you say, now I want to talk to this God, my God.
Mahali unasema unataka kuongea na huyu Mungu wangu.
I want to pour out my heart to him.
Na nataka kumwaga moyo wangu mbele zake.
Now you see this.
Unaona hii?
In the spirit,
Katika ulimwengu wa kiroho, katika rohoni,
you have an access to God.
unapata nafasi ya kumfikia Mungu.
And you are able to communicate with God personally.
Na una uwezo wa kuwasiliana ama kuzungumza na Mungu kibinafsi.
You have a place in the spirit where you reach out to God by yourself.
Unakuwa na nafasi rohoni ya kuongea na Mungu kibinafsi.
And when you now translate it into the physical world,
Na unapoileta katika uhalisia,
Jesus is saying that we need to enter into a place of prayer
Yesu anasema tunahitaji tuingie katika sehemu ya maombi.
where it is us with God, nothing interfering with us.
Mahali ni sisi na Mungu, hakuna kitu kinaingilia kati.
And let me say this very quickly.
Wacha niseme hii kwa haraka.
You cannot have a place of prayer when you don't have time to pray.
Hauwezi ukakuwa na mahali pa maombi wakati hauna nafasi ya kuomba.
If you cannot create your time for prayer,
Kama hautapata nafasi ya kuomba,
then you'll never have a place of prayer.
basi hautakuwa na mahali pa kuomba ama mahali pa maombi.
And I can see many of us here.
Na ninaweza ona wengi wetu,
God needs to help us
Mungu anahitaji kutusaidia ili tuwe na mahali pa kuomba.
to have a place of prayer. But before you go there,
Kabla haujafika pale,
create time.
tenga muda,
Because when you have time, you will look for a place.
ili kwamba ukiwa na muda utatafuta mahali.
How many have ever made an important call? An important call.
Wangapi wetu ambao wamepata
Kupiga simu.
kupiga simu ya maana?
I mean, like today you are planning, I must call so and so.
Kama leo unapanga kumpigia mtu fulani fulani,
You will not, and you know that that call is very important. That call is needed. That call, you must make it. And that call needs time.
na unajua kwamba lazima upige hiyo simu, na hiyo simu ni ya maana sana.
You will not just sit in here anywhere.
Hautakaa tu mahali popote,
You will not just sit with other people.
hautakaa na watu wengine,
You will separate yourself.
utajitenga.
Go into a certain place alone with that person on phone.
Unaenda mahali pa kipekee na huyo mtu,
A place your boy or your child, your daughter, your husband will not interfere with you.
mahali mtu yeyote hata kusumbua,
A place alone with God.
mahali pekee wewe na Mungu.
And that's where Jesus did in Matthew chapter 6, Luke chapter 6 verse 12.
Ndio hivyo Yesu alifanya katika kitabu cha Luka 1:12.
He went into a place alone.
Alienda mahali ambapo ako peke yake, peke yake na Mungu.
Alone with God. Look for a place.
Tafuta mahali.
You cannot build your time in prayer if you don't have a place of prayer.
Hauwezi ukajenga muda wako wa maombi kama hauna mahali pa kuomba.
That's why we need to know.
Hiyo ndio sababu tunataka tujue.
Hallelujah. Choose a good place where you can pray.
Chagua mahali mzuri ambapo unaweza omba.
I want to tell you, you can begin from here.
Unaweza anza hapa.
Hallelujah. You know, sometimes in your house it is very busy.
Wakati mwingine nyumba yako inaweza kuwa imeshikana.
You want to pray and John Mark has come.
Unaanza kuomba, John Mark ameshafika.
You want to pray and Joshua has come.
Umeanza kuomba, Joshua ameingia.
But when you are in a place where you are just alone,
Lakini ukiwa mahali ambapo uko peke yako, unachukua muda mzuri na kwa maombi.
you spend good time in prayer. Have a place of prayer.
Kuwa na mahali pa maombi.
Hallelujah.
Amen.
And the Lord will help us even as we grow our prayer lives.
Na Mungu atatusaidia hata tunapokuwa katika maisha yetu ya maombi.
As I come to the end,
Nikitamatisha,
I want to challenge somebody in this church.
nataka kutia changamoto kanisani hapa.
May God help you so that you may set apart time,
Mungu akusaidie ili utenge muda,
enough time, time where you're not in a hurry,
muda mzuri, muda ambaye hauna haraka, ili kuomba tu kwa Mungu.
just to pray to God. And you can find a place,
Na unaweza pata mahali,
a place where you can be alone
mahali ambapo unaweza kuwa wewe pekee Mungu.
with God. And I said, this is what we need for people of God.
Na ninasema hii ndio tunahitaji kwa Mungu.
People who can spare time and who can have a place to pray.
Watu ambao wanaweza tumia muda na katika hali ya maombi.
Shall we stand up on our feet in Jesus' name?
Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.
Can let's stand up on our feet in Jesus' name.
Tusimame kwa jina la Yesu.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
We bless your name, O God.
Tunalibariki jina lako Bwana.
Help us, our Father. Just lift up your hands to God.
Tusaidie Bwana.
Just lift up your hands to God.
Inua tu mikono yako kwa Mungu.
God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I want you just to pray that God may do something new in your prayer life.
Nataka tuombe kwamba Mungu afanye kitu katika maisha yako ya maombi.
In the mighty name of Jesus.